Ili kufaulu katika masomo, mwanafunzi anahitaji vifaa maalum, hasa vitabu vya kusoma na kuandikia. Mwanafunzi anapokosa vifaa hivyo, masomo yake huwa yametatizika na aghalabu hushindwa kufanya vyema.
Ili kukabiliana na changamoto hiyo ya ukosefu wa vifaa vya kusomea, wakazi wa eneo la Garbatulla, kaunti ya Isiolo, kwa ushirikiano na shirika la World Vision wameanzisha makundi ya kusoma kwa kutumia vifaa vinavyopatikana kwa urahisi. Mwanahabari wetu wa elimu Sharon Barang'a ana maelezo zaidi.
Ni saa 10 alasiri hapa Garbatulla, kaunti ya Isiolo. Takriban wanafunzi 60 kutoka shule tofauti wamekusanyika kwenye uwanja huu kwa masomo ya ziada. Wanafunzi hukusanyika hapa ambapo wazazi wao na walimu wa kujitolea huwafunza kila Alhamisi baada ya kutoka shuleni. Mafunzo hujumuisha kuimba, maadili na masuala mengine ya kijamii. Baada ya hapo, wao hujigawa katika vikundi vidogo kulingana na madarasa yao. Mtindo wa masomo hapa ni tofauti na wa shule za kawaida. Wao hutumia vifaa vinavyopatikana kwa haraka kutolea mafunzo kama vile matunda ya mwituni, vifuniko vya chupa, shanga, mchanga, mawe, mimea miongoni mwa nyingine.
The parents helped in making these materials because as you can see, even those who are illiterate, they support in even cutting the shapes.
Wanafunzi wanaofika katika makundi haya hufunzwa somo la hisabati na kufanya mazoezi ya kusoma na kuandika. Mazingira yenyewe ni tulivu na mazuri kwa masomo.
After every month tunafanya monitoring and tuna evaluate, na kama kuna mahali tunaweza rekebisha tunaweza kuwasaidia.
Hapa wanafunzi wa darasa la tatu wanafunzwa mbinu bora ya kusoma, na kwa vile hawana vitabu vya kusoma, walimu wao wa kujitolea huandikia kwenye majani ya migomba yaliyokaushwa au kwenye karatasi za katoni. Majina ya wahusika na maeneo katika hadithi wanazowaandikia huwa ni ya watu na maeneo wanayofahamu wanafunzi hawa.
We target children in grade 3, grade 2, grade 1, PP1 and PP2, and also children out of school.
We as volunteers, we came up with such materials because inatuambia kwamba whatever we are using in education or learning or the teaching of the children, we have to use the local available material.
Lengo kuu la kuanzisha vikundi hivi vya kusoma ni kusaidia wanafunzi kuelewa kwa urahisi wanachofunzwa shuleni.
Lion punish hyena.
Wanafunzi 6 katika darasa hili la tatu katika shule ya Matagari huenda kujiunga na vikundi hivyo.
Babangu ameniambia niende reading camp. Reading camp imenisaidia kusoma, kujua kitu na kuwa number 1 kwa exams. Reading camp imenisaidia kusoma kitu na kujua kitu na inanifanya kuwa number 3.
Previously, I had a lot of problems with these learners. Maybe even reading a sentence or even a word is a problem.
Katika vilabu hivi vya kusoma kuna vifaa tofauti vinavyotumika kuwafunza watoto kama vile kitabu hiki kilichotengenezwa kutoka kwa matawi ya ndizi.
Shirika la World Vision limeshirikiana na wakaazi katika kaunti 18 nchini kuanzisha makundi kama haya chini ya mpango wake wa kulinda watoto na kuhakikisha wapata elimu ifaayo.
A community volunteer, we looked at someone with a Form 4 school leaver.
Maafisa wa Wizara ya Elimu wanasema mafunzo ya aina hii yamesaidia sana mfumo mpya wa elimu.
We checked on the design. We found that it's one of the things that can support learning.
Idadi ya watoto wanaohudhuria vikao vya makundi haya ya kusoma inaendelea kuongezeka baada ya wazazi kuona matokeo ya watoto wanaohudhuria mafunzo hayo yakiimarika shuleni. Sharon Barang'a, NTV, Garbatulla katika kaunti ya Isiolo.